Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Burudani ndo kama hivyo unavyoshuhudia hapa. Yani sisi tumetembea na Kigoma kutoka kule tulipotoka njia panda mpaka kufika hapa, na hapa nipo kwenye kijiwe cha kwanza kabisa cha bondia ambaye anatokea hapa Nachingwea. Jamaa huyu hapa anafahamika kwa jina la Saidi. Ukitazama hapa mazoezi yanaendelea bwana, yani huku ni watu wanaendelea kujipanga tu kuhakikisha ile siku ya PMBet Ngumi Kitaa pale katika uwanja wa Majaliwa kila kitu kinaenda vizuri. Sasa hapa mimi sijui inabidi niingie katikati yao jamani. Jamani, samani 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 samani, naomba niingie katikati yenu. Mazoezi jamani yanaendelea.
Yako vizuri na tunaendelea vizuri.
Yanaendelea vizuri kabisa.
Yeah. Kabisa.
Saidi, unajiamini?
Yap. Najiamini tena sana.
Mimi kabla sijazungumza wewe nizungumze na trainer, sawa, si ndio? Trainer, habari yako?
Safi.
Haya mazoezi vipi jamani mpaka barabarani?
Mazoezi poa tu. Tuna usongo, nataka tuchukue ubingwa nini na mazingira mengine.
Mna usongo, mnataka uchukue ubingwa ndio mpaka barabarani.
Usongo Ndio mpaka barabarani baba.
Saidi muangalie wa moto, yani Saidi muda wote ana
Huyu anatisha. Naamini anachukua ubingwa.
umemtrain vizuri.
Nimtoe vizuri yani.
Basi sawa, Saidi njoo tuzungumze hapa. Bwana, naona kijiwe kimekukubali. Watu wameitika. Wengi, yani nyomi unalo kwa kifupi.
Yeah.
Nini siri yako kwanza?
Asili yangu mimi ni mazoezi sana. Fitness za kutosha. Kwa hiyo ni hivyo, mpinzani vyovyote atakapokuja mimi nampokea.
Vyovyote vile atakavyokuja na
Hata kama akaja nani mimi niko baridi barafu.
wewe unaniambia maeneo yapi wewe unatumia kwenda kufanya mazoezi hapa Nachingwea?
Na sehemu kama kilomita 20 hivi nakimbia.
Kilomita 20.
Yeah.
Kwa mara ngapi kwa siku?
Na pia asubuhi na jioni.
Asubuhi 10, jioni 10 au asubuhi 20, jioni 20?
Zote 20 namaliza.
Kwa hiyo kwa siku 40.
Yeah.
Wewe 40, unajua sisi tumetoka Ruangwa mpaka Nachingwea.
Mimi ndo nafanyaga hivyo.
Kwa Mungu.
Hiyo ndio siri ya kambi sasa. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo unajiamini kwamba unaenda kumwangusha yote anayekuja.
Anadondoka tena mapema tu, sina historia mbaya.
Kijio chako kimeitika, lakini hongera kwa hilo.
Safi sana, wote tutakuwa nao wote hawa. Yeah.
Wewe hapa kwa kawaida unajishughulisha na nini?
Mimi hapa najishughulisha na bodaboda. Ni hivyo yani.
Okay. Hapa kuna mteja wako hata mmoja hapa?
Mteja hapa hayupo.
Mteja unampakiaga?
Hapa wote wanangu tupo wasafirishaji.
Wanako pekee yao wasafirishaji.
Yeah.
Basi sawa mwanangu, kila la heri. Ngoja nataka umchague mwana wako mmoja tu, alafu mimi nipige naye story. Shika mic alafu kampe mimi nipige naye story.
Okay.
Mchagulie mwenyewe.
Sana huyu hapa.
Unataka nini?
Piga naye story.
Huyu kweli mwanao sana, katangulia mwenyewe mbele. Mambo, unaitwa nani?
Ah, safi mambo. Naitwa Abduli.
Abduli.
Yeah.
Abduli, unamwamini Saidi?
Ah, namwamini. Ngumi jiwe huyo. Hajawahi kuniangusha.
Ushawahi kumshuhudia mara ngapi?
Mara tatu ringi amecheza.
Ambazo hizo tatu ziliishaje?
Zote ameperform fresh tu.
Alishinda kwa KO, TKO kwa point.
Alishinda. Ah, moja KO. Eh.
Moja KO zingine point.
Zingine pointi. Yeah.
Bwana, safi sana. Naona unajishughulisha na nini Abdul?
Mimi boda boda.
Na wewe boda boda.
Eh.
Sasa na wewe umeona hii mic mkabidhi, unaiamini hapa mshikaji mwingine wa Saidi.
Ndio. Ah, haina noma.
Mimi niongee naye.
Haina noma, haina noma.
Huyu.
Njoo. Wewe kwanza mbona uko umejificha nyuma wewe?
Ah, hamna, mimi sina uhakika na mwanangu hapa.
Huyo kujificha nyuma mimi sijaelewa. Umemwona Abdul alivyokuwa amekaa mbele hapa?
Nimemuona.
Sasa mbona uko umekaa nyuma?
Ah, basi nilikuwa nasikilizia mwana sana yani.
Wewe mwana kweli wewe? Au ndo ile unasema Saidi akapigana ila apigwe?
Hamna bonge la mwana na nina uhakika naye sana, ni 400%.
Utakuwepo sasa siku hiyo Ruangwa?
Lazima niwepo. Hiyo sio story, lazima niwepo.
Kabisa.
Nakosaje kuona mwanangu tena? Siwezi kukosa.
Bwana, tutakuwepo Ruangwa siku hiyo? Tutakuwepo?
Sana tu.
Wapi?
Ruangwa.
Ruangwa sehemu gani?
Hapo hapo kwenye
Wapi?
Majaliwa Stadium.
Wapi?
Majaliwa Stadium.
Majaliwa Stadium. Hiyo ndio sehemu ambayo sisi tunakutana. Idi Pili sehemu ni moja tu ya kukutana pale Majaliwa Stadium. Siku hiyo itakuwa ni burudani baada ya burudani. Sasa mbali na Saidi ambaye hapa ni mwana wenu kumuona, lakini siku hiyo tunaenda kumshuhudia Karim Mandonga ambaye akitua katika uwanja ule naye pia akipambana na Saidi Mbelwa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni ya moto sana. Kama utaamua kukosa wewe, basi ni shauri yako, lakini sisi kupitia PMBet Ngumi Kitaa tunakutana na wana kama hivi, alafu tuna enjoy kwa pamoja. Tutakutana wapi?
Majaliwa Stadium.
Tunakutana wapi?
Majaliwa Stadium.
Wapi?
Majaliwa.
Kinyonge sana lakini wapi?
Majaliwa Stadium.